Nitabaki na mama yangu. Kijana mmoja daktari alikwenda kumposa kwenye familia yenye uwezo wa kifedha. Watu wengi walikuwa wakiogopa familia hiyo. Binti aliyeenda kumposa akamwekea masharti mazito yule bwana aliyokwenda kuposa. Baada ya kujua kwamba daktari alimchukua mama yake aishi naye kwake, baada ya kuona mama yake amekuwa ni mzee sana. Yule binti akamwambia, chagua mawili, kunioa mimi au kukaa na mama yako peke yako. Kwa sababu ukinioa mimi sitokubali kukaa na mama yako pale kwako, maana itakuwa ni kwangu. Sasa mama yako akae pale ili iweje? Yule binti alimwambia masharti mazito sana yule mwanaume kwamba hawezi kukaa na mama mkwe pale nyumbani kwake. Sasa kama atataka kumuoa yeye, itabidi amuondoe mama yake. Hilo swala yule mwanaume lilimuumiza sana kichwa. Sasa tuangalie nini alikifanya au nini aliwaza juu ya hilo. Au chukulia wewe ndo mfano umeambiwa kwamba ukitaka kunioa mimi basi mama yako mpeleke kwao au mpeleke sehemu nyingine ili wewe uishi na mimi. Yule kijana daktari alimuelewa, hakujua la kufanya kuhusu maisha ya mama yake wala ya yule binti mke mtarajiwa, huku akitafakari binti anampenda sana, lakini mama yake pia anampenda sana. Hivyo aliamua kuomba ushauri kwa mwalimu wake wa chuo kikuu, kwa kuwa alikuwa wanatoka wote kijiji kimoja, pia ndiyo kiongozi wake wa maisha yake na ndiye mshauri wake wa mambo mengi humshirikisha yeye. Daktari alimwambia mwalimu, "Mwalimu, samahani, kama nilivyokueleza awali kwamba nitaenda kuposa kwa wazazi wa yule binti niliyekuambia, yaani kwa kweli moyo wangu unampenda mno mno yule binti. Siwezi fikiria mwanamke mwingine zaidi ya yule binti. Lakini masharti aliyonipa yule binti mke mtarajiwa ni kwamba nimfukuze mama yangu pale nyumbani kwangu ili yeye aishi na mimi. Ni jambo ambalo linaniumiza kichwa na siwezi nifanye nini. Basi mwalimu, sasa nifanye nini? Na yule binti nampenda vibaya mno. Nawezaje kumwacha mama yangu? Nawezaje kumkosa binti kwa sababu ya mama yangu? Naomba ushauri." Yule mwalimu wake alimwambia. Yule mwalimu mwenye hekima ambaye alikuwa anajua tabia alizopitia mama yule kijana alimjibu kwa kumwambia, "Kijana, wewe ni mdogo kwangu, lakini wewe yule ni mama yako. Naomba unisikilize kwa makini na ufuatilie hili ambalo nataka kukuambia sasa. Kabla ya kueleza chagua yupi kati ya wawili hao wa kukaa naye nyumbani kwako, aidha mama yako au mkeo, kwanza nenda ukafanya mambo haya mawili ninayokuagiza. Kwanza kabisa, rudi nyumbani kwako na leo usifanye chochote, ila ukifika tu chukua maji, kosha mikono ya mama yako." Yule kijana alifanya kama alivyotakiwa na mwalimu wake. Alipofika nyumbani aliomba idhini kwa mama yake amruhusu kukosha mikono yake, na yule mama alimkubalia bila wasiwasi wowote. Yule kijana alipoanza kuosha mikono ya mama yake na kuona jinsi alivyogugutaa, yani mikono ilikengamaa, mikono kama mgogo au mgongo wa kenge, sasa ya kufanya kazi za surubu wakati wa ujana wake. Kwa hiyo wakati akifanya kazi za surubu kipindi akiwa kijana, ndipo ilisababisha mikono yake ikomae na igangamare kama mgongo wa tembo. Mama yake alimwambia, mwanangu, mikono yangu imekataa kwa sababu ya kufanya vibarua vya kulima viazi na kupalilia mipunga katika mashamba ya watu kwa ajili ya kutafuta ada yako ya shule na uniform ili wewe mwanangu usome. Baada baba yako alifariki ukiwa wewe mdogo sana. Kumbe baba wa yule kijana alifariki dunia yeye akiwa bado mdogo. Yule mama aliamua kufanya kazi ngumu kwa ajili ya mwanawe. Alijitolea kufanya kazi za surubu. Alikubali kuwa mtumishi wa ndani, mashambani, kulima viazi, kukosha nguo, kufyeka barabara na kila kazi ambayo alihisi alimpatia fedha ya halali bila kujali ugumu kwa hiyo kazi kwa ajili ya kumtunza mwanawe huyo ambaye ni daktari. Juhudi zake zilizaa matunda na kufanikiwa kumlea na kumsomesha mwanawe hadi chuo kikuu, na sasa ni daktari ambaye ana maendeleo mazuri huko kazini kwake. Yule kijana daktari alilia sana, akamwangalia viganja vya mama yake akasema, nakupenda mama yangu, nitakutunza kwa hali yoyote. Baada ya yule kijana kukumbuka yote hayo, alifanya haraka kumpigia simu mwalimu wake.
Huku macho yakiendelea kububujikwa na machozi, akimwambia, mwalimu, siwezi kusubiri hadi kesho, jibu nimeshalipata. Siwezi kumtupa mama yangu kwa ajili ya huyo binti msomi asiyejua thamani ya mama yangu. Asante sana kwa kunionyesha njia sahihi mwalimu. Kamwe siwezi kumuuza mama yangu kwa ajili ya mwanamke msomi ambaye hajali thamani ya mama yangu, wakati mama yangu anateseka maisha yake yote kwa ajili yangu. Mwacheni aende tu akaolewe na mwanamume yoyote ampendaye. Mimi nitabaki na mama yangu. Basi hapo nilikuwa nataka nikupe tu short story ambayo wewe unaweza ukajua thamani ya mama yako. Mama zetu wana thamani kiasi gani? Tuwakumbuke mama zetu kwa kuwa wao ndio walitusomesha na kutufanya tuwe hapa tulipo leo. Mwanamke ni mtu aliyekukuta wewe wakati ukiwa mtu mzima na akili zako na shughuli zako. Hajui magumu aliyopitia mama yako wala malezi aliyopitia mama yako ni yepi. Ugumu wako wa maisha mama yako ndiye anayejua pekee. Hakuna mtu mwingine awezaye kujua thamani yako wewe wala thamani ya mtu mwingine. Basi ninachokuomba kwa siku ya leo, tufikirie wakati kwamba tuthamini wazazi wetu, tuthamini kile tunachokijali leo na kile tunachokijali kesho.